Simba imeondoka leo na wachezaji 30 kwenda nchini Misri kuweka kambi ya kujiandaa na msimu mpya wa mwaka 2024-2025 ikiwa chini ya kocha msaidizi Selemani Matola, huku makocha wapya wakiongozwa na kocha mkuu Fadlu Davids wakibaki Dar es Salaam. Mbali na Fadlu, wengine wapya wanaounda benchi la ufundi la Simba ambao wote ni raia wa Afrika Kusini ni Darian Wilken ambaye huyu ni kocha msaidizi, Wayne Sandilands ambaye ni kocha wa makipa, Riedoh Berdien ambaye huyu ni kocha wa viungo na Mwez Kaje ambaye ni mtathmini wa mchezo. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema makocha hao wanatarajia kuondoka Julai 10 mwaka huu kwenda Misri kuungana na timu, huku akibainisha sababu za wao kubaki kutokana na mchakato wa kuwatafutia visa kuchukua muda mrefu kwa sababu walichelewa kufika hapa nchini. Namnukuu kidogo hapa Ahmed: kila kitu kipo tayari, hivyo wataondoka Julai 10 wakiwa na mipango madhubuti kwa ajili ya msimu ujao. Tutakuwa Misri kwa wiki 3, hapa Tanzania tutarejea Julai 31 ili kuiwahi Simba Day itakayofanyika Agosti 3, kisha kujiandaa na ngao ya jamii itakayoanza Agosti 8, alisema Ahmed Ali. Kwa hiyo kikosi kimeondoka na Selemani Matola kuelekea huko Misri ambapo wataweka kambi na mambo yatakuwa yakiandaliwa huko, watakuwa wakikipika kikosi chao huko kwa ajili ya msimu ujao. Kambi nje kwa mara nyingine tena, wekundu wa Msimbazi Simba.